Kazi ya ubunge, kazi ya udiwani ni utumishi, na ni lazima kubeba msalaba wa utumishi kwa kuwatumikia wanyonge. Ni matumaini yangu baada ya wiki moja hizi kero sitazisikia tena, kwa sababu nimefurahi, soko ni zuri, linapendeza, na wananchi wanaofanya humu wana moyo wa kufanya kazi. Bai nini? Fata sheria, hakuna kuwatoza tena. Hawa watoza ushuru wako wanaokaa hapa wafukuze, kawape kazi nyingine, wakatoze ushuru kwenye vyoo kule mjini. Mnafahamu idadi ya vizimba? Vizimba viko 900, vizimba sijui vya nini nini viko 300 na kitu. Hawa watu watakuwa wanalipa kila mwezi, watu wa humu anakuja analipa 20, kama ni kizimba cha benki mnajua mnazotoza, wanalipa hizo full stop. Unaweka watu wa nini kukaa hapa? Na ndiyo maana wanakaa hapa kusumbua raia, na mimi sitaki raia wasumbuliwe wakati mimi nikiwa rais. Lakini swala lingine, ninaambiwa watu wa bodaboda hawaruhusiwi kurudi hapa jijini. Sasa mnunuzi wa nyanya atakuja kwa miguu azibebe begani nyanya zake anazozinunua. Unajua kuna mambo mengine ni very simple kwa mtu wa kawaida kuyajua. Mbona wa magari mnaruhusu kupaki? Au na magari nao hawaruhusiwi? Hiyo sehemu nyingine ya parking mlioiweka, mmeiweka ya nini? Maelezo umesemaje? Kuna eneo la parking la magari. Kuna eneo la parking ya magari, bajaji na pikipiki. Sasa mbona hamziruhusu kupaki? Kama kuna eneo la parking ya magari, bajaji na pikipiki, kwa nini mnawazuia sasa wengine kupaki? Kwa hiyo nina uhakika haya yote yanaweza yakajadiliwa hapa yakamalizwa. Mimi sijasema pikipiki zipande mpaka juu mpaka wakero kwa wananchi. Soko la zamani limejengwa mwaka 53. Mimi nilikuwa sijazaliwa. Tangu mwaka 53 bado hatujapata hata uhuru. Kwa hiyo soko hili kwa mamlaka niliyopewa ninaliita soko la Chifu Kingalu. Sijui yuko hapa huyo chifu mwenyewe. Alishapotea mtani wangu huyo, si ndio? Yuko Kinore, tia jina la mtani wangu huyo. Anaitwa Kingalu, si ndio? Ni chifu wa Waluguru watani zangu, si ndio? Waluguru oye! Waluguru safi! Kingalu baadaye. Na bairo kwa kawaida huwa zinasainiwa na Mheshimiwa Jafo hapa. Na sina uhakika kama alisaini kwa kuvunja sheria ambayo aliipitisha bungeni. Ninawaomba watendaji wa manispaa mkalizingatie hili. Ndugu zangu wana Morogoro, nimewashukuru kwa kunipa kura, lakini nawashukuru sana kwa kuchagua wabunge wa CCM wana. Nimeyasikia. Nataka niseme nimeyasikia. Na mimi nasema kwa dhati, sitawaangusha wana Morogoro. Ninyi wenyewe siku moja tutajibu mbele ya Mungu tulifanya nini kwa kuwatumikia hawa wanyonge. Tukatekeleze ilani ya uchaguzi, tukatoe na kutatua kero za wananchi. Mimi nina uhakika kwa njia hiyo tutakuwa tumekitendea vizuri chama chetu cha Mapinduzi, lakini tutakuwa tumewatendea vizuri Watanzania. Niwashukuru wananchi wa vyama vyote. Najua kura nilipata za wanachama wa CCM na wale ambao hawakuwa wana CCM. Uchaguzi umeshakwisha, sasa ni kuchapa kazi. Mimi mtumishi wenu napenda niahidi kwamba nitawatumikia Watanzania wote.
Sitabagua makabila yao, sitabagua dini zao, sitabagua hata vyama vyao, kwa sababu ninaamini maendeleo hayana chama. Ndugu zangu wana Morogoro na Watanzania kwa ujumla, tujenge umoja wetu na tuitunze amani yetu, ambacho ni kitu muhimu katika maendeleo ya taifa letu. Nchi yetu sasa imeingia kwenye uchumi wa kati. Ni uchumi ambao nchi chache sana katika Afrika zimefanikiwa kuingia huko. Tuendelee kuchapa kazi. Ninafahamu Morogoro imeanza kurudi ile Morogoro ya enzi zake. Kuna viwanda vingi vimeanza kufunguliwa hapa. Ninaambiwa kuna kiwanda cha ngozi kimeshajengwa hapa. Kuna viwanda vya nguo vimeanza kufufuliwa na viwanda mbalimbali. Niwaombe wanaofungua viwanda waendelee kufungua kwa nguvu sana. Morogoro ilikuwa ni senta ya kuwa na viwanda vingi, na unapokuwa na viwanda vingi unasaidia kutengeneza ajira za Watanzania. Nataka niwape moyo wale wote wanaohamasika kujenga viwanja, waendelee kuvijenga, waendelee kuvijenga, kwa sababu huu ndio mwelekeo mzima wa kujenga taifa lenye maendeleo ya kweli. Niwahamasishe ndugu zangu wakulima. Sasa hivi mvua zinanyesha. Tangu Dodoma nimekuja, mvua zimenyesha maeneo mengi. Katika kulima mazao ya kilimo na ya biashara. Hapo ndipo tutakuwa tumeingia kiukweli katika soko la uchumi wa kati. Wana Morogoro ni wachapakazi, na ndiyo maana serikali inapojitahidi kutengeneza miundombinu iliyokuwa ikizungumzwa ya reli na kadhalika, miundombinu hii itumike katika kujenga uchumi. Ukiwa na mifugo yako utasafirisha nyama zako mpaka hata Ulaya, hata maziwa utasafirisha mpaka hata Ulaya. Ukiwa na mahindi yako utasafirisha hivyo hivyo. Wakati wa tatizo hili la corona, wakati nchi nyingi zimeweka lockdown, kujifungia, kwa vyovyote katika production ya uzalishaji wa kiuchumi utasimama. Na ukishasimama kwa vyovyote watapata shida ya njaa na vyakula, kwa sababu tumbo huwa halisimami kula, halijali wewe uko lockdown, maana yake usile. Tuitumie hiyo nafasi sisi wa Tanzania, tulime mazao ya kutosha ya chakula na ya biashara. Nataka niwahakikishie Watanzania, hiyo ndio itakuwa. Na dhambi kubwa ya magonjwa ni hofu, na hofu inaletwa na shetani. Niwaombe wana Morogoro na Watanzania, tusimame imara. Mungu wetu yuko pamoja na sisi. Tusitetereke, tuchape kazi. Tutumie mbinu hizi mbadala zinazojitokeza, ikiwa ni pamoja na kujifukizia na kadhalika. Tutafaulu, hili litapita. Tuchape kazi, tusimame imara, tuwe wamoja. Mimi nakwambia tutapita kwa ushindi mkubwa.